Your division administration,
Je, mna furaha kwa ajili ya uongozi wenu wa division?
to Pastor Ruguri and his team,
Mna furaha kwa ajili ya Pastor Ruguri na timu yake?
that he not only support women's ministries, but he and his team came and be and are with us the whole meetings, the whole 4 days.
Sio kwamba tu ana support idara hii, lakini amekuja na amekuwa hapa kwa siku 4 zote katika mkutano huu.
Are you grateful to your union administration?
Mna furaha kwa ajili ya viongozi wenu wa union?
Union administrations in all your countries and unions?
Viongozi wa union kutoka katika nchi zenu, mna furaha kwa ajili yao?
Are you grateful to your women ministries directors?
Je, mna furaha kwa ajili ya wakurugenzi wenu wa idara ya wanawake?
To Mama Debbie
Mna furaha kwa ajili ya Mama Debbie
and all other union directors in your places?
na viongozi wengine wote wa union katika maeneo mbalimbali mnayotoka?
And also women ministries directors in your conferences, mission and local churches.
Je, pia mna furaha kwa ajili ya viongozi wa idara kutoka katika conference zenu, katika mpaka kwenye makanisa yenu mahalia?
May God be praised.
Bwana asifiwe.
Sabbath is a special day.
Unajua Sabato ni siku maalum.
Sabbath reminds us about our motherland.
Sabato inatukumbusha kule nyumbani kwetu.
It reminds us about Eden
Inatukumbusha kule Edeni
and coming eternity.
na umilele unaokuja.
It reminds us that Jesus would like to communicate and fellowship with us.
Inatukumbusha kwamba Yesu anapenda kuja kukaa nasi na kuwa na ibada pamoja nasi,
The same way as he came to Adam and Eve.
kama vile alivyokuja kwa Adamu na Eva pale Edeni.
He also would like to come every Sabbath to meet with us.
Hivyo hivyo anapenda kuja kukutana nasi kila Sabato.
Sabbath is a symbol of eternity.
Sabato ni ishara ya umilele.
This is a temple in time.
Hili ni hekalu la wakati.
Everybody can have access to Jesus.
Kila mtu anaweza kuwa na nafasi ya kumfikia Yesu,
And everybody can feel his presence.
na kila mtu anaweza kuhisi uwepo wa Yesu.
When Jesus created this world, the world was beautiful.
Wajua, Yesu alipoumba kila kitu kilikuwa ni kizuri.
Everything was beautiful.
Kila kitu katika ulimwengu kilikuwa ni kizuri.
Ellen White writes in the book of Patriarchs and Prophets that the earth came out from the hand of its maker exceedingly beautiful.
Katika kitabu cha Wazee na Manabii, Ellen White anaandika kwamba ulimwengu ulipotoka kwenye mikono ya Muumba, kila kitu kilikuwa ni kizuri.
Green valleys, lake, hills,
Palikuwa na vilima vizuri ambavyo vimekuwa na majani mazuri ya kijani.
beautiful flowers, shrubs,
Palikuwa na vichaka vizuri na maua mazuri.
tall trees,
Palikuwa na miti mirefu.
also fruit trees,
Palikuwa na miti mizuri ya matunda.
different kind of flowers.
Palikuwa na maua ya aina mbalimbali.
And in the middle of the Garden of Eden stood the tree of life
Na katikati ya bustani ile ya Eden palikuwa pamesimama mti wa uzima,
as a symbol that Jesus wanted us to live eternally.
ikiwa kama ishara kwamba Yesu anataka tuishi milele.
But we know that things had changed after the fall of Adam and Eve.
Na unajua toka Adamu na Hawa wameanguka, mambo yamebadilika.
Everything changed.
Kila kitu kimebadilika.
Now Adam and Eve could see how leaves were falling down from the trees,
Sasa Adamu na Hawa walipoona jinsi ambavyo majani yalikuwa yananyauka na kuanguka kutoka katika miti,
flowers dying and withered.
maua yalivyokuwa yananyauka na kufa,
Everything has changed, and death came into our lives.
Kila kitu kilibadilika na hata maisha yetu pia.
And death became the most fearful enemy of human race.
Na kifo kikawa ni jambo la kusikitisha, ni adui wa kuogopesha na kusikitisha sana katika maisha yetu.
And we can agree probably that we fear death very much.
Na tunaweza kukubaliana kwamba kila mmoja anakiogopa kifo sana.
And this fear that we have, we have fear of death because death is irreversible for us.
Na tunakuwa na hofu ya kifo kwa sababu kifo kikishatokea hakuna kurudi.
I remember the day when my mom died.
Ninakumbuka siku mama yangu alipokufa.
She died 9 years ago.
Alifariki miaka 9 iliyopita.
I still remember this day when I received a call from my brother.
Ninaendelea kukumbuka siku ile niliyopokea simu kutoka kwa kaka yangu.
Nobody expected her to die.
Hakuna aliyetegemea kwamba mama angefariki.
She even had plans to visit us, to come in several months.
Alikuwa ana mpango pia wa kuja kututembelea.
And interestingly, she died on her wedding anniversary day. She died on her wedding anniversary day.
Na cha ajabu alifariki siku ya kumbukumbu ya ndoa yake.
She prepared the meal for my father.
Alimwandalia baba chakula,
She put everything on the table.
aliweka kila kitu mezani.
And she went to pray because father should come in 10 minutes maybe, but she decided to pray. She went to her room and knelt down.
Aliamua kusali, maana baba angekuja kama baada ya dakika 10, lakini aliamua kuingia chumbani na kupiga magoti kwa ajili ya kusali.
And during prayer, she had a heart attack.
Na wakati akiendelea kusali alipata shambulio la moyo na alifariki.
And she died. She was converted through prayer,
Alikuwa amejitoa katika maombi
and she left this world at the moment of prayer.
na aliaga dunia wakati akiwa anaomba.
You know, I remember this feeling of loss.
Ninaikumbuka jinsi gani nilihisi kupoteza.
I knew we have hope.
Nilijua tunalo tumaini.
But I remember I was crying the whole day because something left my heart. There was emptiness.
Nakumbuka tunalo tumaini, lakini nililia kwa siku nzima kwa sababu nilikuwa na ufili upweke ndani ya moyo wangu.
I remember this feeling that nobody can replace her.
Ninakumbuka jinsi nilivyokuwa najisikia kwamba hakuna anayeweza kuziba pengo la mama.
I remember also that the world became different for me.
Nakumbuka pia kwamba dunia ilibadilika na kuwa tofauti kwangu.
It became very empty without her.
Dunia ilikuwa tupu bila yeye.
And you know what?
Unajua nini?
The precious hope of Jesus coming
Tumaini la pekee kwamba Yesu anarudi
became even precious for me,
ilikuwa pia tumaini la pekee sana kwangu,
because I knew that nobody can solve this problem of death, but Jesus can.
kwa sababu nilijua kwamba hakuna anayeweza akaleta tiba ya kifo isipokuwa Yesu peke yake.
I knew that the day will come
Najua siku itakuja
and I will see my mom
ambayo nitamuona mama yangu,
and I will hug her again.
nitakuwa naye tena,
And Jesus will be there inviting us to live eternally.
na Yesu atakuwa pale akitukaribisha kuishi milele.
You know, when Jesus was on this earth,
Unajua Yesu alipokuwa hapa duniani
he addressed this issue.
aliongelea jambo hili.
You remember probably that he resurrected three people.
Unakumbuka Yesu akiwa hapa duniani alifufua watu watatu.
It was a young man,
Alimfufua kijana mmoja, alimfufua binti na Lazaro.
a girl, and Lazarus. And there we have symbolic figures
Unajua hawa wote ni kama viwakilishi
that God will include in resurrection both genders, men and women,
kwamba katika ufufuo Yesu atafufua jinsia zote, wanaume na wanawake
different ages, and different social positions.
na watu wa matabaka mbalimbali.
Lazarus had a good position in the society,
Lazaro alikuwa katika nafasi nzuri katika jamii.
but young man, young boy, and did not.
Na kijana huyu mdogo naye pia alifufuliwa.
A girl was a daughter of somebody important,
Na binti aliyefufuliwa alikuwa ni binti wa kijana ya mtu fulani ambaye ni mtu muhimu.
but she was young.
lakini alikuwa ni binti.
and did not achieve anything in this world. And she did not achieve or had not achieved anything.
Alikuwa ni binti mdogo ambaye hajakuwa na mafanikio yoyote katika maisha.
But Jesus showed to us
Lakini Yesu anatuonyesha kwamba
through these resurrections
katika ufufuo
that both genders, different ages, and different social positions will be included.
kwamba watu wa jinsia zote, watu wa umri tofauti, marika tofauti tofauti na watu wenye hali tofauti katika jamii wote watafufuliwa.
And you heard today the text that was read from the chapter 7 of book of Luke.
Na fungu la leo liliposomwa katika ile Luka 7 fungu la 11
And let us talk about this resurrection in the city of Nain.
linatuelekeza katika ufufuo uliofanyika katika mji wa Naini.
You heard already that he went into the city called Nain, and many of his disciples went with him, and a large crowd also went with him to the city.
Katika hili fungu tunaona kwamba alikwenda katika mji wa Naini na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Do you know from where Jesus came to the city of Nain?
Tunafahamu kwamba Yesu alipokuja katika mji wa Naini,
Jesus came from the city of Capernaum, actually.
Yesu alikuwa anatokea Kapernaumu.
And some people call the city of Capernaum Jesus' city,
Na baadhi ya watu wanauita mji wa Kapernaumu mji wa Yesu
because he visited the city very often.
kwa sababu alitembelea mji ule mara kwa mara.
Apostle Peter's house was there in Capernaum.
Na hata nyumba ya Petro ilikuwa katika mji wa Kapernaumu.
And even now, if you visit Palestine and go to Capernaum, there are remains like a museum of the house of the Apostle Peter.
Na hata sasa kama utatembelea Israeli uende katika mji ule wa Kapernaumu, utapata yako makumbusho ya nyumba ile ya Petro.
Interestingly, that the name Capernaum means the village or city of comfort.
Na jambo la kufurahisha ni kwamba neno Kapernaumu linawakilisha kijiji
This was a good city on the shore of the lake of Galilee.
cha faraja, na hii ipo katika sehemu nzuri katika mji wa Galilaya.
And just before Jesus left for the city of Nain, he healed a servant of the centurion there.
Na Yesu kabla hajaondoka katika mji wa Kapernaumu alimponya mtumishi wa Akida.
Centurion was an important figure in the city.
Akida alikuwa ni mtu muhimu katika mji ule.
He was a Roman officer.
Alikuwa ni afisa wa Kirumi.
He was a pagan, but he recognized Jesus' authority and Jesus' power.
Alikuwa ni mpagani, lakini alikuwa anafahamu habari za Yesu na nguvu ya Yesu.
And even elders came and asked Jesus to meet his request.
Na hata viongozi walikuja kumwomba Yesu asikilize yale maombi ya Akida.
And Jesus healed his servant by the word.
Na Yesu alimponya mtumishi wake kwa neno tu.
And he said, even in my people, I did not see such a faith like in this centurion.
Na Yesu akasema imani ile ya Akida hajaiona hata kwa Waisraeli.
Jesus could stay in Capernaum more days.
Yesu angeweza kukaa Kapernaumu kwa siku zaidi,
There was house of Peter, there was synagogue just 2 blocks away.
kwa sababu palikuwa na nyumba ile ya Pita ambako angeweza kuishi, lakini pia lilikuwepo hekalu.
There were many people who listened to his sermons there.
Na walikuwepo pia watu wengi wanasikiliza mahubiri yake katika Kapernaumu.
But Jesus decided to leave the city of comfort,
Lakini Yesu aliamua kuacha mji ule wa mapumziko,
to leave his comfort zone,
kuacha sehemu yake ya mapumziko
and to go to the mountain area, to the city of Nain, not very famous city.
na kwenda katika mji wa milima, mji wa Naini ambao haukuwa mji mashuhuri.
He had to go by walk about 2 days to reach the city of Nain.
Ilimbidi kutembea mwendo wa siku mbili ili afike katika mji wa Naini.
And why he decided to go there?
Na kwa nini Yesu aliamua kwenda Naini?
We don't read about any important reason why he should go to Nain.
Haikuandikwa sababu ya muhimu kwa nini Yesu aliondoka na kuelekea Naini.
And we can conclude that he went to the city of Nain only because he wanted to comfort this widow.
Tunaweza tukasema Yesu alikwenda Nain kwa ajili ya kumfariji yule mjane.
The widow who just had lost her son.
Mjane ambaye ndipo tu alikuwa amefiwa na mtoto wake.
Widows were very vulnerable in the society at that time.
Wajane walikuwa katika mazingira hatarishi sana kwa wakati ule.
And maybe you can say that in your country also.
Unaweza kusema pia hata katika nchi yako unayotokea inawezekana pia wajane wako katika mazingira hatarishi.
She did not have her husband. He did not have her provider.
Huyu mjane hakuwa na mume na hakuwa na mtu wa kumhudumia.
He now did not have her protector.
Hakuwa hata na mtu wa kumtunza.
And her only hope and her only treasure was her son.
Na mtu pekee aliyekuwa anamtegemea alikuwa ni kijana wake.
Her son also was her life insurance
Hata huyu kijana ndiye alikuwa tegemeo la maisha ya baadaye.
and her retirement plan.
Na huyo alikuwa ndio mipango yake.
And now this son died.
Na sasa huyu kijana amefariki.
And we can assume that she prayed to God when he was sick.
Na tunaweza tukasema mjane huyu lazima atakuwa ameomba, akimwomba Mungu kwa ajili ya kijana wake wakati kijana anaumwa.
She prayed and asked God to heal her son.
Alimuomba Mungu na kumuomba amponye kijana wake.
She waited for the answer, but the answer did not come.
Aliomba akitegemea majibu na majibu hayakuja.
Can you imagine how she could feel?
Unaweza ukafikiria kwamba mjane huyu alikuwa anajisikiaje wakati huu baada ya kijana wake kufariki.
Can you imagine what she could think when her son breathed the last breath?
Hivi unaweza ukaelewa ni kwa namna gani alivyokuwa anafikiri sasa baada ya kijana wake kufariki.
Probably she had a lot of whys. Why, Lord, why?
Inawezekana alikuwa na maswali mengi ya kwa nini, kwa nini Mungu, kwa nini?
Why you did not answer my prayer?
Kwa nini hukujibu maombi yangu?
Do you know my situation?
Unajua hali yangu.
Do you know that my son is the only thing that I have in this world?
Unajua kwamba kijana wangu ndiye kila kitu katika maisha yangu ulimwenguni hapa.
The only hope.
Tumaini la pekee.
And maybe she thought, maybe she was tempted to think
Inawezekana alijaribiwa kufikiri.
that God did not answer her prayer because she is a woman,
Inawezekana akafikiri kwamba Mungu hakumjibu maombi kwa sababu yeye ni mwanamke.
a poor woman, a widow.
Kwamba ni mwanamke maskini tena mjane.
She is nothing in the eyes of the society.
Kwamba inawezekana alifikiri Mungu hakujibu kwa sababu yeye si kitu katika macho ya jamii yake.
And probably she is not significant for God.
Inawezekana akajihisi kwamba hakuwa na thamani mbele za Mungu.
But what she did not know,
Lakini ambacho alikuwa hajui,
she did not know that Jesus was already on the way.
hakujua kwamba kumbe Yesu alikuwa njiani.
Because 2 days ago, he already left Capernaum.
Kwa sababu siku mbili zilizopita Yesu alishaondoka Kapernaumu.
2 days ago, he already left his comfort zone
Yesu siku mbili zilizopita alishaondoka sehemu yake ya mapumziko,
to come and answer her prayer in a better way.
akiwa anakuja kujibu ombi lake kwa njia nzuri zaidi.
She had her plan how God should answer.
Alikuwa hajui kwamba Mungu atajibuje.
But God had his plan.
Alikuwa na mpango wake au plani yake jinsi ambavyo alitaka Mungu ajibu, lakini Mungu alikuwa na mpango mwingine wa kujibu.
We also read that a big crowd was in the procession.
Katika lile fungu tunasoma kwamba pia kundi kubwa lilikuwepo katika ule msafara.
A big crowd of the city went out with her for this last farewell of her son.
Kundi kubwa lilikuwa limeandamana naye likimsindikiza kwenda kuzika mtoto wake.
We don't know, maybe these people knew her husband.
Inawezekana hili kundi walikuwa wanamfahamu mume wa huyu aliyekuwa mume wa huyu mjane.
Maybe they had compassion to this poor lady.
Labda tu wengine walitoka kwa sababu walikuwa wanamhurumia huyu mjane maskini.
Maybe they knew that she was a godly woman.
Labda wengine walitoka kwa sababu walijua ni mwanamke mcha Mungu.
Maybe she also asked other neighbors to pray for her son, and many people were involved in the situation.
Inawezekana hata wakati wa ugonjwa, inawezekana aliwaomba baadhi ya majirani kumsaidia kuomba kwa ajili ya kijana wake.
We don't know why, but we know that a big crowd of the city, almost the whole city went out of the gate.
Hatujui ni kwa nini kundi kubwa kutoka mjini, karibu mji mzima ulitoka kumsindikiza kwenda kuzika kijana.
And so, although she thought that Jesus was late,
Japo alikuwa anaona kana kwamba Yesu amechelewa,
but he came at the right time.
lakini Yesu alikuja kwa wakati sahihi.
Because it was the best timing for evangelistic campaign, the crowd was already there.
Kwa sababu ulikuwa ni wakati mzuri pia kwa ajili ya uinjilisti, kwa sababu kundi kubwa lilikuwa limeandamana naye.
Now disciples did not need to go through door to door asking them to come to listen to Jesus' sermon.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu hawakuwa na lazima ya kwenda nyumba kwa nyumba kuwaita watu kuja kwa ajili ya mkutano kwa Yesu.
It happened naturally.
Ilitokea tu kwa hali ya
People of the city were out of the gate.
watu wote wa mji walikuwa sasa wako getini, wako nje ya geti la mji wakielekea makaburini.
A big crowd, city evangelism.
Kundi kubwa la uinjilisti wa mjini.
And also Jesus came with another crowd.
Na Yesu naye anakuja na kundi jingine.
These two crowds met.
Kwa hiyo haya makundi mawili yanakutana.
And Jesus had a perfect time and perfect location
Kwa hiyo Yesu alikuja kwa wakati sahihi na kwa mahali sahihi
to demonstrate his power,
ili kuonyesha nguvu zake,
to give his message of hope,
kutoa ujumbe wake wa tumaini,
and to answer to the request of this widow.
na pia katika wakati sahihi wa kujibu ombi la huyu mjane.
We don't know the name of this woman.
Hatujui jina la yule mwanamke,
We don't know the name of her son.
hata hatujui jina la kijana wake.
Probably because Jesus wanted us to see her as a symbol for each one of us.
Inawezekana ni kwa sababu Yesu alitaka mwanamke huyu asimame kama kielelezo cha kila mmoja wetu.
We don't know their names.
Hatujui majina yao.
But Jesus knew not only her name, he knew her situation, he knew her address, and he knew the right timing.
Yesu alijua sio tu jina lake, ila alijua changamoto anayopitia na mahali anapoishi na wakati sahihi aliokuwa anamhitaji.
And this young man, this boy, stands also as a symbol for all children,
Na huyu kijana mdogo anasimama kama ishara, kama akiwakilisha vijana wote na watoto wote wadogo.
of all mothers
Vijana wote na watoto wadogo wa akina mama wote,
who can be resurrected by Jesus' power.
wale ambao watafufuliwa kwa nguvu ya Yesu.
Interestingly, that this story also teaches us that boy was completely dead.
Cha kufurahisha pia ni kwamba hii kisa kinatufundisha kwamba huyu kijana alikuwa ameshafariki.
And we don't read that Jesus called him out of heaven, his soul.
Na hatusomi kwamba Yesu aliita roho yake kutoka mbinguni.
We also don't read that he also called from heaven the soul of Lazarus or a little girl.
Pia hatusomi kwamba Yesu aliita roho ya Lazaro ishuke kutoka mbinguni au roho ya yule binti.
And we know that nobody of them said, why did you call me from paradise to live again on this earth?
Na wote waliofufuliwa hatujasoma yeyote ambaye alimuuliza Yesu kwamba kwa nini umeniita kutoka mbinguni kunirudisha duniani.
Many people are confused today about this subject.
Watu wengi mada hii inawachanganya sana katika ulimwengu wa leo.
But Jesus even then wanted to show
Lakini hata wakati ule Yesu alitaka kutufundisha
that when people die, they are dead.
kwamba watu wanapokufa wanakuwa wamekufa.
They are dead until Jesus will resurrect them.
Wamekufa mpaka pale Yesu atakapowafufua.
You know what Jesus said to this woman?
Unajua Yesu alisema nini kwa huyu mwanamke mjane?
What he said to her even before he resurrected the boy.
Kile alichokisema kwa yule mwanamke hata kabla hajamfufua kijana wake.
We read that he had compassion on her.
Inaonyesha kwamba alikuwa na huruma kwa ajili yake.
And that he said to her, do not weep.
Alimwambia, mama, usilie.
And today we also can live and be in different situations.
Unajua hata leo tunaishi katika changamoto mbalimbali.
Interestingly, that city of Nain had also interesting meaning, the name of the city.
Cha kufurahisha ni kwamba hata mji wa Naini ulikuwa na maana ya kufurahisha.
The name meant green pastures, green values, lovely.
Mji wa Naini, jina Naini lilikuwa linamaanisha majani ya kijani, eneo la kijani la kufurahisha.
And it was built on the slope of the mountain, on the slope of the hill.
Na ulikuwa umejengwa katika upande wa mlima.
And from that location, you can see these green values, green pastures.
Kwa hiyo ukiwa katika eneo lile la mlima unaweza kuona ule tambarare ya kijani,
The view was lovely.
na ilikuwa inapendeza.
And in our lives, we also can be in locations that are lovely.
Unajua hata katika maisha yetu viko vipindi hali inakuwa nzuri, kunakuwa na kupendeza.
We can live somewhere where we see a very good points of view.
Ya unaweza kuwa katika mahali ambako unaona vitu vizuri.
But even then, in such locations, we cannot be exempt from death and sorrow.
Hata tutakapokuwa katika maeneo mazuri yenye kijani cha kupendeza, hatuepushwi na huzuni na vifo.
And what we need to remember always,
Tunachohitaji kukumbuka wakati wote
that Jesus is ready to go out of his comfort zone,
ni kwamba Yesu yuko tayari kutoka katika sehemu yake ya mapumziko,
of his city of comfort.
kutoka kwenye mji wa mapumziko,
The same way how he left heaven, his city of comfort, heavenly Jerusalem,
vile vile kama alivyoondoka mbinguni ambao ni mji wa mapumziko,
his place of comfort,
sehemu yake ya kupumzika,
and came here to this earth.
na akaja katika ulimwengu huu.
The earth was lovely, but not that lovely as it was when he created it.
Wakati ule alipokuwepo palikuwa ni pazuri, lakini sio pazuri kama ulimwengu ule wa mwanzo aliokuwa ameuumba.
But why did he leave this comfort place?
Lakini kwa nini aliacha sehemu yake nzuri, sehemu yake ya pumziko?
He left it for you and me.
Aliacha kwa ajili ya wewe na mimi.
He left it for your children,
Aliacha kwa ajili ya watoto wako.
for your grandchildren,
Aliacha pia kwa ajili ya wajukuu zako,
to resurrect them, to be able to resurrect them,
ili aweze kuja na kuwafufua
physically or spiritually.
katika kifo hiki cha kawaida au hata katika kifo cha kiroho.
Interestingly, when he came to the procession, he touched the coffin.
Cha kufurahisha pia ni kwamba wakati Yesu amekuja katika huu msafara unaoelekea kaburini, Yesu aliligusa jeneza.
He touched the coffin, and in their culture, it means that coffin was unclean. You should not touch it, otherwise you will become unclean.
Katika utamaduni ule jeneza lilikuwa ni najisi, kwa hiyo ilikuwa hakupaswa kuligusa jeneza, lakini Yesu aliligusa jeneza.
But Jesus demonstrated he's not afraid to touch our unclean lives.
Kupitia hilo Yesu alionyesha kwamba yeye haogopi kugusa ule uchafu wetu, ule udhaifu wetu.
He is not afraid to touch our unclean hearts and our unclean souls,
Haogopi kugusa mioyo yetu isiyotakaswa, mioyo yetu yenye uchafu.
our unclean situations, our unclean situations.
Yesu haogopi kugusa zile hali zetu ambazo sio hazikutakaswa, ambazo sio safi.
This touch does not make him unclean,
Akitugusa na udhaifu wetu na uchafu wetu, haumfanyi Yesu kuwa mchafu,
but makes us clean.
ila inatufanya sisi kuwa wasafi.
And then we also read that he presented him to his mother.
Tunasoma pia katika kisa kwamba Yesu alimkabidhi mtoto kwa mama yake.
We also read that the fear came upon all people, but they glorified God, saying a great prophet has risen among us.
Tunasoma pia kwamba hofu iliwaangukia wote, lakini walimtukuza Mungu kwamba Mwokozi amekuja katikati yao.
They said, God has visited his people.
Walisema kwamba Mungu ametembelea watu wake.
And that means that something miraculous will happen when God visited his People, something will happen.
Hii inaonyesha kwamba Mungu anapotembelea watu wake lazima jambo fulani litatokea.
The Savior will come.
Mwokozi atakuja.
Not all of them understood that he had already come.
Wengine walikuwa hawajaelewa kwamba tayari ni Mwokozi alikuwa amekuja.
And many called him just a prophet.
Wengine walimuita tu kwamba alikuwa ni nabii,
But he was a Messiah and a Savior.
lakini alikuwa ni Mwokozi.
Very interesting that when Jesus went to this city of Nain,
Cha kufurahisha ni kwamba Yesu alipokwenda katika mji wa Nain,
it was not far away from one location that was described in the Old Testament.
sio tofauti sana na ile sehemu ambayo ilikuwa imeelezewa katika Agano la Kale.
Probably you also remember that in the Old Testament it was also a resurrection of a boy.
Kama unakumbuka katika Agano la Kale pia palikuwa na ufufuo wa kijana.
A boy of one woman that very often hosted the prophet Elisha.
Kijana ambaye alikuwa ni wa mjane ambaye mara nyingi alikuwa anamtunza nabii Elisha.
And you remember she was childless, but then God gave her a son.
Unakumbuka mwanamke yule hakuwa na mtoto, lakini Mungu alimpa mtoto.
But then the son died.
Lakini kijana yule alikufa.
And she went for the prophet, she sent for the prophet Elisha. She went herself.
Na alikwenda mwenyewe binafsi kumfuata nabii Elisha.
And Prophet Elisha came.
Na Elisha alikuja.
And by the power of God, through the prayer, he resurrected the boy.
Na kupitia kwa nguvu ya Mungu, kupitia maombi, kijana Elisha aliweza kumfufua kijana.
Jesus came to this place to connect these two events.
Yesu alikuja naye katika sehemu hii na kuunganisha visa hivi.
That boy and this boy.
Mtoto yule wa Agano la Kale na mtoto huyu anayefufuliwa tena katika Agano Jipya.
Old Testament and New Testament.
Agano la Kale na Agano Jipya.
But he came not only as a prophet, but as a savior, a Messiah.
Lakini Yesu hakuja tu kama nabii, lakini alikuja kama Mwokozi na mkombozi.
And we need to remember that Jesus today is also in the business of saving us and our children.
Na tukumbuke kwamba Yesu hata leo yupo katika shughuli ya kutuokoa sisi na watoto wetu.
And this beautiful story teaches us several lessons.
Na kisa hiki kizuri kinatufundisha masomo mbalimbali.
Jesus knows you and know your situation.
Somo la kwanza ni kwamba Yesu anakufahamu na anafahamu hali unayoipitia.
He knows where you live.
Yesu anajua mahali unapoishi.
He knows when you cry.
Anajua wakati unapolia.
He knows when you pray and for what you are praying.
Anajua wakati unapoomba na kwamba unaomba kwa ajili ya nini.
And he already starts solving our situation even before we see the result.
Na ameshaanza kushughulika na changamoto yako hata kabla hujaona matokeo.
He has unlimited power, even power over death.
Yeye ana nguvu ambazo hazizuiliki, hata nguvu dhidi ya kifo.
He has won the victory of our enemy.
Ameshamshinda adui yetu.
Now death won't be able to say the last word to those who died in Jesus.
Na sasa kifo hakiwezi kuwa na kauli ya mwisho kwa wale wote waliokufa katika Kristo.
Now death cannot separate us and Jesus.
Sasa kifo hakiwezi kututenganisha na Kristo.
Jesus will say the last word.
Yesu ndiye atakayesema neno la mwisho.
This story also tells us that Jesus wants to give back our children to their mothers.
Pia kisa hiki kinatufundisha kwamba Yesu anataka kuwarudisha watoto waliokufa katika mikono ya mama zao.
This is a great hope for every mother who is praying for her children spiritually dead.
Hii ni ujumbe wa kutia moyo sana kwa akina mama wote wanaoomba kwa ajili ya watoto wao, hata wale ambao wamekufa kiroho japo hawajafa kimwili.
Jesus is powerful to bring spiritual resurrection in their lives.
Yesu anaweza kurudisha ufufuo wa kiroho katika maisha yao.
Don't give up. Continue to pray.
Usikate tamaa, endelea kuomba.
Jesus is on the way
Yesu yuko njiani
to save us and our children.
kutuokoa sisi na watoto wetu.
We remember that Apostle Paul reminds us in the First Corinthians
Unakumbuka Paulo anatukumbusha katika Wakorintho wa kwanza
that we will all celebrate this victory and we will say, "O death, where is thy sting?
ambako tunaweza kushinda na tukaweza kusema, kuwapi e mauti kushinda kwako?
O grave, where is thy victory?"
E kaburi, kuwapi kushinda kwako?
And he says that God gives us this victory through our Lord Jesus Christ.
Na Mungu ametupa ushindi huu kupitia kwa Yesu Kristo.
But you know the secret of this victory.
Lakini unajua siri ya ushindi huu?
When we go to the first letter of John,
Unapokwenda katika Yohana wa kwanza 5
chapter 5 and verse 4, we read,
sura ya 5 na fungu la 4,
"For everyone born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, even our faith."
anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
This is the secret of our victory. We need to believe and have faith in the power of God.
Siri yetu ya ushindi huu ni kwamba imetupasa kuamini na kuamini kwamba tunaweza kushinda katika Kristo,
Even in the most hopeless situations.
hata katika yale mambo ambayo tukiangalia yani ya kukatisha tamaa,
Even when the wind is blowing.
hata pale upepo unapovuma,
And even if it is so strong that we don't know when it stops.
hata kama upepo unavuma kwa nguvu sana na hatujui ni lini utatulia.
Remember, the wind was blowing for the disciples in the boat.
Kumbuka upepo pia ulivuma pale kwenye bahari usiku kwa wanafunzi, na walikuwa wamekata tamaa.
And they were desperate. But who calmed the storm?
Lakini nani alituliza upepo?
Jesus.
Yesu alituliza upepo.
But you know what he asked disciples when he calmed the storm?
Lakini unajua aliwauliza nini wanafunzi alipotuliza upepo?
He said, "Where is your faith?"
Aliwaambia, iko wapi imani yenu?
Secret of victory, faith.
Siri ya ushindi ni imani.
Even in hopeless situations,
Hata katika hali ambazo tumekata tamaa, zinakatisha tamaa,
we need to believe, to continue to believe
imetupasa kuendelea kuamini
that Jesus is powerful enough,
kwamba Yesu ana nguvu za kutosha,
but he will do this in the right time.
lakini ataingilia kati katika wakati sahihi.
You know, I would like to share something about Heather Dawn Small.
Wajua, ninapenda kuongea kitu kuhusu aliyekuwa kiongozi aliyepita, Mama Heather Dawn Small.
You know that this year we lost her.
Unakumbuka kwamba mwaka huu amefariki, tumempoteza.
She died on January 2.
Alikufa Januari 2.
She fought her battle with faith.
Alipambana, alipiga vita vyake kwa imani.
I know that many women around the world, including your division, prayed for her
Ninajua wanawake wengi katika ulimwengu, hata division hii mlimuombea,
and even fasted.
na wengine walifunga kwa ajili yake.
And I know that women ministries in your division organized prayer meeting
Na ninajua viongozi wa idara ya wanawake katika division hii waliandaa mikutano ya maombi kwa ajili hiyo,
to intercede for her life.
kuomba kwa ajili ya maisha yake.
But you know what?
Lakini mnajua nini?
Heather Dawn said,
Heather alisema
when she already knew that she will die soon,
baada ya kuwa ameshafahamu kwamba atafariki muda si mrefu, lakini hakujua ni lini.
she did not know how soon. Minimum that they gave her like 3 months, from 3 months till 3 years.
Walimpa kwamba anaweza kufariki ndani kati ya miezi 3 mpaka miaka 3.
But she died in 3 weeks.
Lakini alifariki ndani ya majuma 3.
But she said, I know that many people and many my dear women praying for me.
Na alisema, ninajua watu wengi na hasa wanawake wanaomba kwa ajili yangu,
But I also know that God knows the right time.
lakini ninajua pia kwamba Mungu anajua muda sahihi.
And I would like to give God space for his will.
Lakini ninatoa nafasi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
And I would like to live or to die, but for his glory.
Na ningetamani niishi au nife kwa ajili ya utukufu wake.
And her last day, she really did everything for his glory.
Na katika siku zake za mwisho alijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
She died as a hero of faith.
Alifariki alikuwa ni shujaa wa ushindi.
You know that key word for her life was joy.
Moto wake wa maisha ilikuwa ni furaha.
And although she was suffering, she was sharing joy with everyone.
Hata wakati alipokuwa anaumwa alikuwa anashiriki furaha na kila mtu.
Joy of knowing God.
Furaha ya kumjua Mungu.
But you know how she received this message of joy.
Unajua ni kwa njia gani ambayo alipokea ujumbe huu wa furaha.
Maybe some of you heard her story.
Inawezekana wengine mmeshakisikia kisa chake.
That when she was young, already married,
Kwamba wakati alipokuwa bado yuko na umri mdogo, baada ya kuwa ameolewa, walikuwa na watoto wawili.
they had two children. Her son, the first son, 4-year-old,
Mtoto wake wa kwanza wa miaka 4 alifariki
died because he was killed by dog.
kwa sababu aling'atwa na mbwa, aliuawa na mbwa.
It was a terrible situation. The boy was brought to the hospital.
Ilikuwa ni jambo la kusikitisha, na hata alipokuwa akipelekwa hospitalini,
But doctors could not help him.
lakini madaktari hawakuweza kusaidia.
And he died there alone because they even didn't allow Heather Dawn, her husband, to come in the room.
Na alifariki peke yake kwa sababu hata Heather na mume wake hawakuruhusiwa kumsogelea mtoto wao.
And they were crying, they were in shock.
Kwa hiyo walikuwa na mshtuko, walikuwa wanalia.
And she said that they even gave her some shots so that she could calm down.
Walianza kupewa hata sindano kwa ajili ya kuwatuliza.
And one nurse gave her something, some bundle of something gave her.
Kuna mtu alimpa kitu kikiwa kimefungwa
And she put it in her pocket of her skirt.
na aliweka kwenye mfuko wake wa sketi,
When she came home, she was so, disturbed, and she decided to lie down to sleep a little bit.
na hata aliporudi nyumbani alikuwa amechoka, kwa hiyo aliamua kulala.
And when she woke up, she felt that something was in her pocket.
Kwa hiyo alipoamka akagundua kwamba ana kitu kwenye mfuko wake wa sketi.
When she took out this something,
Alichukua hicho kitu akakitoa
what nurse gave her,
ambacho nesi kule hospitali alikuwa amempatia.
it was bloody clothes of her son.
Ilikuwa ni nguo ya mtoto wake ambayo ina damu.
They took away clothes and somehow thought to give to her.
Kwa hiyo alikuwa ametoa ile nguo kwa mtoto aliyekuwa ameng'atwa na mbwa, kwa hiyo akawa amempa mama yake.
And she cried over this bloody clothes of little boy.
Kwa hiyo aliangalia hii nguo ikiwa na damu ya mtoto wake na alilia.
And probably thoughts came about death of Jesus, how Father could, Heavenly Father,
Na hapo wazo likaja kwa jinsi ambavyo Baba wa mbinguni naye aliangalia wakati mtoto wake anakufa.
look at his son covered with blood.
Alivyokuwa akimwangalia mtoto wake Yesu naye akiwa amejaa damu.
In several days, she was talking to God, crying.
Kwa siku kadhaa alikuwa akilia, akiomba, akiongea na Mungu.
And she said to God, God, I don't understand.
Na alimwambia Mungu, sielewi.
I don't understand why.
Sielewi ni kwa nini.
I don't understand now the difference between believers and unbelievers.
Sasa sielewi tofauti kati ya wanaokuamini na wasiokuamini.
Believers suffer, unbelievers suffer.
Sasa wanaokuamini wanaumia na wasiokuamini pia wanaumia.
Believers are losing their children, unbelievers losing their children.
Wanaokuamini wanapoteza watoto wao, wasiokuamini pia wanapoteza watoto wao.
Unbelievers can lose their jobs, believers can lose their jobs.
Wasiokuamini wanapoteza kazi na wanaokuamini pia wanapoteza kazi.
Unbelievers can get sick and believers can get sick.
Wanaokuamini wanaugua, wasiokuamini pia wanaugua.
Lord, I don't understand what is the difference.
Akaambia sielewi tofauti ni nini.
And then God began to talk to her.
Na Mungu alianza kuongea naye.
She received this impression that God impressed her with the thoughts.
Akaanza kupata hali ambayo alijua kwamba Mungu alikuwa anaongea na yeye.
There is a difference.
Akaambiwa iko tofauti.
Believers have hope.
Wanaoamini wanalo tumaini,
Unbelievers don't.
wasioamini hawana tumaini.
And some days Later, after that, she again prayed to God and said, God encouraged me. I want to continue to believe, but please encourage me. Give me some encouragement from the scripture. And she opens the Bible.
Na baada ya siku chache aliendelea kuomba akimwambia Mungu, nitie nguvu. Nitie nguvu kuendelea kuamini na nitie nguvu kupitia kwa neno lako.
And she opens the Bible and she read, rejoice.
Na alipofungua Biblia yake alisoma akiambiwa furahi.
And she said, oh Lord, no, it's not about me, not in this situation.
Akamwambia Mungu, hapana, sio kwa ajili yangu, sio katika kipindi kama hiki.
Give me something else.
Nipe kitu kingine.
She opens the Bible again.
Akafungua Biblia yake tena.
And again, it was a word with joy, a verse where the joy was a word.
Na bado tena ujumbe ukaja ule ule wa kufurahi.
She opened again and again.
Akafungua tena na tena.
Third time, she found a verse with the word joy.
Kila anapofungua anakutana na fungu hilo hilo lenye neno furaha.
And then she began to understand.
Mwisho akaelewa
She said, despite the circumstances,
kwamba bila kujali hali ilivyo,
God wants us to keep our faith and rejoice in Jesus.
Mungu anataka tuendelee kuwa na imani na endelee kufurahi, tuendelee kufurahi katika Kristo.
And share this message with everyone.
Na akaanza kufurahi na kutangaza ujumbe huo kwa kila mtu.
It became her motto of life.
Mwisho ikawa ndio moto wake wa maisha.
It was her key word, joy.
Neno lake kuu lilikuwa ni furaha.
Even when she was dying in her hospital,
Hata wakati alipokuwa anakufa pale hospitalini,
the family brought framed words and put across her bed.
familia yake ilileta picha kubwa ya maneno na kuiweka pembeni ya kitanda chake.
The words were, I choose joy.
Na maneno yaliyokuwa kwenye ile picha yanasema, ninachagua furaha.
You know what is interesting? She discovered that joy is a fruit of the Spirit.
Na aligundua kwamba furaha ni tunda la Roho.
The same as peace, as love, as kindness, joy.
Kama ilivyo furaha, kama ilivyo upendo
And fruits of the Spirit, they don't depend on the circumstances.
na matunda ya Roho, tunda la Roho kama halitegemei hali ikoje, mambo yakoje.
Interestingly, she also remembered that God had prepared her for the situation with the death of her son.
Ndipo alipokumbuka kwamba pia hata Mungu alimwandaa kwa ajili ya kifo cha kijana wake.
She remembered that 2 weeks before that, she saw a dream.
Akakumbuka kwamba majuma mawili kabla ya kijana wake kufariki alipata ndoto.
And in the dream, she saw that the end time came, the persecution started.
Akakumbuka katika ile ndoto aliyopata kabla ya majuma mawili, aliona kama yuko katika siku za mwisho na Yesu alikuwa anarudi.
And her husband and she and their daughter, they were running to the port,
Na yeye mume wake na binti yake pamoja naye walikuwa wanakimbia.
to the ship. And crowd, persecuting crowd was behind them, running after them.
Na palikuwa na kitu kiko nyuma yao wanakimbia kuwafuata.
And then she saw that Jesus is coming on the clouds.
Na akamwona Yesu akiwa anarudi mawinguni.
And then she saw that the second coming came.
Na aliona kwamba ujio wa mara ya pili,
And then she saw an angel bringing her son to her on his arms.
na akamwona malaika akiwa anamletea mtoto wake mikononi.
And when she woke up, she said to her husband, you know, now I know that when Jesus comes, our son will not be alive.
Na alipoamka akamwambia mume wake, unajua nimegundua kwamba wakati Yesu akirudi kijana wetu atakuwa hayuko hai.
Because
Nakumbuka hiyo ni majuma mawili kabla mtoto hajafariki.
Jesus gave me this dream.
Kwa sababu Yesu amenipa hii ndoto.
But 2 weeks later, when the boy was killed by a dog, she forgot the dream.
Lakini wiki mbili baadaye mtoto alipouawa na mbwa alisahau hii ndoto
Because of her grief, of shock.
kwa sababu ya huzuni aliyokuwa nayo pamoja na mshtuko.
But later she remembered.
Lakini baadaye aliikumbuka.
And you know why we have the stories of resurrection?
Unajua kwa nini tunaongea visa hivi juu ya ufufuo?
Because Jesus would like to prepare us
Kwa sababu Yesu anapenda kutuandaa
to meet this enemy death without fear,
kukutana hata na changamoto hizi za kifo bila uoga,
to meet with hope,
kuwa na hili tumaini
and to believe that the same power that was with Jesus in this city of Nain is today with us.
Kufahamu kwamba nguvu ile ambayo Yesu alikuwa nayo katika mji wa Naini bado anayo nguvu hiyo hiyo leo katika maisha yetu.
Ellen White writes in Desire of Ages
Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Mama White anaandika
about this story.
juu ya kisa hiki
And she says that the same word of God that resurrected this boy, the same word of God can resurrect us and our children.
kwamba nguvu ile ile iliyomfufua yule kijana itakuwa nguvu itakayotufufua sisi pamoja na watoto wetu.
Arise from dead, Jesus said.
Kama ambavyo Yesu alisema, amka.
And may we believe that Jesus is here today.
Tuamini kwamba Yesu yuko hapa leo.
And even in your life, you meet now a strange situation.
Hata katika maisha yako kwamba unakutana na hali za kusikitisha, hali ngumu.
Maybe you also don't know why Jesus are not answering your prayers.
Inawezekana kwa pia huelewi ni kwa nini Yesu hajibu maombi yako.
Remember that Jesus said to this woman, do not weep.
Kumbuka kwamba Yesu alimwambia mama yule mjane, usilie,
I am on the way.
niko njiani.
I know your address. I know your name. I know your location.
Ninajua anwani ya mahali ulipo, ninajua hali unayopitia.
And I will come and bring solution on the right time.
Nitakuja na kuleta majibu ya maswali yako, nitakuja kuleta ufumbuzi wa changamoto yako katika wakati sahihi.
You know, when our Congress started, I received a letter.
Unajua, wakati mkutano huu umeanza, nilipokea barua.
I received it from General Conference from your brother Oscar Asinda, Dr. Asinda.
Nilipokea kutoka General Conference kwa kaka yetu Oscar Osindo.
And he said, he wrote to me in this letter,
Aliniandikia hii barua.
I am in South Brazil now, but I am watching your Women's Ministries Congress.
Niko Brazil sasa, lakini ninaombea mkutano mnaoendelea nao.
This is my home division.
Hiyo ni division ya nyumbani kwetu.
I am praying for these meetings.
Ninaombea mikutano hii.
And tell the attendees of this meeting that the Lord is coming soon. Let us all keep awake and work for the salvation of souls.
Waambie wajumbe wa mkutano kwamba Yesu anarudi haraka, kwa hiyo tufanye kazi kwa ajili ya marejeo.
And today, women of mission, women in mission,
Na leo wanamke wa mishonari,
are you ready today to dedicate yourself to Jesus?
mko tayari kujitoa kwa ajili ya Kristo?
Are you ready to rededicate yourself to Jesus?
Mko tayari kujitoa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya Kristo?
Are you ready to go out and bring this message of hope to the whole world?
Mko tayari kutoka na kwenda kupeleka ujumbe wa tumaini kwa ulimwengu?
Are you ready, even hopeless situations, continue to trust Jesus?
Mko tayari kuendelea kuamini hata katika vipindi vigumu?
Remember, he said also to Mary in the garden, do not why you are crying, why you are weeping.
Kumbuka alimwambia Miriam pale kwenye bustani, kwa nini unalia? Usilie.
Stand up, look at me, I am alive.
Alimwambia usilie, niangalie, niko hapa na niko hai.
And I am ready to help you in all your problems.
Na niko tayari kukusaidia katika changamoto zako zote.
Are you grateful to God that He is the same yesterday, today, and will be the same tomorrow?
Mko tayari kumshukuru Mungu kwa kuwa ni yule yule jana na leo na hata milele?
If you're grateful, let us stand up and pray.
Kama uko tayari kumshukuru Mungu, simama tuombe pamoja.
Dear Lord,
Baba yetu uliyeko mbinguni,
we're so thankful and so grateful
tunakushukuru sana mchana wa leo
for your unlimited power
kwa nguvu zako za ajabu,
over evil forces, over death, over all problems.
kwa nguvu za giza, juu ya kifo, juu ya matatizo yote.
And we are so grateful for your unlimited love.
Pia tunashukuru sana kwa upendo wako usiopimika,
Your love to each one of us.
upendo wako kwa kila mmoja wetu.
We're so grateful for these stories,
Tunashukuru sana kwa visa hivi,
that you're ready to come out of your comfort zone
kwamba uko tayari kutoka katika mahali pako pa pumziko
and to come to other locations to save people and to give them hope.
na Na kuja katika maeneo yetu na kuokoa watu na kuwapatia tumaini
And today we open our hearts
na kufungua mioyo yetu,
and we would like to rededicate ourselves to you.
na tusaidie kujitoa tena kwako.
We would like to ask you to use each one of us
Tunapenda kukuomba kumtumia kila mmoja wetu
in a powerful way
kwa njia ya ajabu
in saving souls.
katika kuokoa roho za watu.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amen.